Usalama barabarani ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anazingatia hilo ili kujiepusha na ajali ambazo zitaenda kuharibu maisha yako. Kwa kuona hilo, jeshi la polisi likiongozwa na kamanda mkuu wa polisi mkoa mjini Magharibi Awadhi Juma Haji wameendelea na operesheni yao kukamata vyombo vya moto vyenye magurudumu mawili, yani pikipiki, ambazo zinahatarisha usalama wa raia barabarani. Akizungumza na KTV TZ Online, Kamanda Awadhi amesema lengo la operesheni hii ni kukabiliana na ajali zinazoongezeka siku hadi siku, huku ajali zingine zikisababisha vifo na kupelekea ulemavu wa kudumu.
Zoezi la operesheni ya kukamata ya madereva wanaofanya makosa mbalimbali ya usalama barabarani, na lengo la operesheni hii kama nilivyoeleza siku za nyuma kwamba ni kwa ajili ya kukabiliana na vitendo vya ajali au matukio ya ajali za barabarani ambazo kwa hivi karibuni zimeonekana kuongezeka, na ajali hizo zimekuwa zikisababisha vifo vya watu pamoja na majeruhi na kupelekea ulemavu wa kudumu. Sasa sisi kama jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba ajali hizo zinapungua kabisa ama zinakwisha kwa kuhakikisha madereva wote wanafuata sheria za usalama barabarani. Na ajali nyingi zimekuwa zikisababishwa na uzembe wa madereva kwa kutokufuata sheria za barabarani. Na katika operesheni yetu hiyo tunakamata pia na waendesha vyombo vya maringi mawili, pikipiki, Vespa, Honda na vyombo kama hivyo, hasa wale ambao wamekuwa hawavai kofia ngumu pamoja na wale ambao hawana leseni za udereva na makosa mengineyo ambayo ni makosa hatarishi: uendeshaji wa mwendo kasi, kuendesha vyombo hivyo wakiwa wamelewa, lakini pia na uendeshaji wa hovyo hovyo ambao unapelekea kutokea kwa ajali hizo za barabarani. Siku hii ya leo ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka huu, mpaka muda unapoongea, taarifa nilizo nazo ni kwamba wamekamatwa madereva wengi tu takribani 71 kwa makosa hayo ambayo yanafanyiwa mchakato ili waweze kufikishwa mahakamani. Lakini sambamba na operesheni hiyo tunatoa pia na elimu kwa madereva ili waweze kutambua wajibu wao. Maana baadhi inawezekana wanafanya makosa hayo kwa kujisahau na uzembe mwingine. Kwa hiyo yote hayo tunayafanya ya kuwapeleka mahakamani, lakini pia na kuendelea kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba swala hili la kudhibiti ajali tunalikomesha na tunapata mafanikio makubwa. Maana ajali hizi zinapotokea na watu kufariki, lawama kubwa zinaelekezwa kwa jeshi la polisi, japokuwa kuna wadau wengi ambao wanahusika na eneo la masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi na watumiaji wote wa barabara, kila mmoja afuate sheria za barabarani. Na kwa madereva, sisi tutakuwa wakali zaidi na tutachukua hatua kali zaidi kwa mujibu wa sheria, ili mwisho wa siku hizi ajali ziweze kumalizika na wananchi wasipate majanga haya ambayo wanakutana nayo.
Na wananchi waliokamatwa na makosa kutokuzingatia usalama barabarani waelezea walichojifunza baada ya kukamatwa na jeshi la polisi.
Mimi nimekamatwa kwa kosa la kutotembea na leseni, na hapa nimejifunza kitu. Kumbe inaonyesha kwamba kuna umuhimu fulani wa kutembea na leseni. Si kawaida zangu kutembea bila leseni, ila ilinitokezea bahati mbaya na nikakumbana na askari wakanizuia, wakanikamata kwa kosa hilo la kutotembea na leseni. Kwa hiyo naiasa jamii, naiomba pia vile vile kwamba tujitahidi sana katika kutembea kwetu njiani, tunapotembea, tunapoenda na vyombo vya moto, basi tutembee na leseni. Mimi kubwa tunawaambia kwamba helmet sio kama ni mzigo katika kichwa, bali ni usalama wake mwenyewe. Mtu ambao kuwa akilivaa helmet atakuwa tayari anajikinga yeye mwenyewe, hata askari akimuona akimsimamisha njiani akiwa kavaa helmet, basi inakuwa pia kidogo inasaidia kiasi fulani kama atakuwa leseni anayo.
Kweli tumeona katika swala hili juu ya usimamiaji mzima wa askari katika swala la usalama barabarani, tumeona ipo haja kuzifuata hizi sheria na kuzifanyia kazi, kwa sababu tumeona umuhimu wake, na alafu isitoshe ni jambo ambalo liko kiusalama wetu sisi zaidi, sio kwa ajili ya askari, kwa sababu kama ajali ikitokezea, kuumia nitaumia mimi dereva, na kama kusalimika na ajali nitasalimika mimi, yeye askari Hawezi kujua sasa kama mtu fulani labda kapata ajali au kaumia kanini, just yeye kinachofanyika, akishakusikia kuna ajali maeneo atakuja ataandika report, lakini maumivu, maafa yanatukuta sisi. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimekamatwa na kosa la kutoka bila helmet. Kwa hiyo baada ya kuona kuna umuhimu, kaona acha nikimbilie dukani mbio mbio nifanye hilo suala, yani nilifanyie kazi, sio? Kwa hiyo nikaenda kununua helmet. Na wale vijana ambao wanahisi labda, kwa sababu sometimes kijana anaweza akasema helmet ni kitu ambacho labda kitu cha kishamba au ni kitu ambacho haki, yani siwezi kuvaa mimi kwa sababu pengine labda bisho au ni mtu ambaye labda anaenda na wakati. Hili suala hata kama mtu ambaye wewe huendani na wakati, unaenda na wakati, ni kwa ajili ya usalama.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa Mjini Magharibi Abdul Halim amewataka madereva wote wanaotumia vyombo vya moto, hasa wanaotumia pikipiki, kuzingatia uvaaji helmet kwa njia sahihi zaidi.
Mimi niwatake tu madereva wote ambao wanatumia vyombo vya moto na hasa vyombo vya maringi mawili wahakikishe wanazingatia sheria, hasa hasa ile ya uvaaji wa helmet. Sheria zote zinatakiwa zizingatiwe. Uhakikishe ukiingia barabarani una leseni yako ya udereva, road license ipo, bima na una kofia ngumu. Na kwa sasa ajali nyingi zimekuwa zinatokezea na watu wanafariki baada ya kutokea ajali kwa kupiga chini kichwa. Na unapofikia kichwa kama huna helmet lazima madhara yatatokezea. Na madhara ya kichwa tuseme ukweli ni makubwa, kwa sababu ukigonga kichwa na lami athari yake itakuja, utapasuka kichwa, ukipasuka kuna ubongo na vitu vingine unasababisha kifo. Kwa hiyo mimi nataka tu madereva wote wahakikishe sheria za usalama barabarani wanazifuata, hasa hawa vyombo vya maringi mawili na wale wengine magari na watu wengine. Lakini hawa kwa sababu ngao yao kubwa anapopata ajali ni mwili wake, kwa sababu anaangukia mwili na kichwa ndo kinachofikia chini mwanzo na kupata madhara na kupoteza maisha.